Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri jukumu langu kama mnavyoshuhudia ni jukumu zito. Nitapata lawama kutoka kila pande. Kuna wale ambao wameniita Israel, lakini alhamdulillah bado wako hai, na kuna wale ambao wameniita dhalim, na pia kuna maswali ambayo limeulizwa mara mbili na kina mama. Kwa hivyo kabla ya kuingia katika anashid, ningependa kulijibu na mashehe wajiandae. Sheikh Yaqub nawatarajia hapa hivi sasa hivi inshallah. Kuna dada yetu ambaye anauliza, je, hukumu ya mtu kumtaliki mke wake akiwa ni mjamzito? Hukumu ya kumtaliki mwanamke akiwa mjamzito. Hili ni swala ambalo kisheria halina tatizo lolote. Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala anasema ni hakuna tofauti baina ya ulamai wa Kiislamu kuhusu kumtaliki mwanamke akiwa mjamzito, lakini baina al-awam, baina ya watu wa kawaida wanafikiria kwamba ni jambo ambalo halikubaliki. Ni awamu nas, watu wa kawaida wanafikiria jambo hili halikubaliki kisheria, lakini kisheria ni jambo linakubalika. Nitakwenda hatua nyingine zaidi. Baada ya mwanamke ametalikiwa akiwa mjamzito, masala mawili. Swala la kwanza, talaka, idda yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa ulatul ahmal, na wanawake ambao ni wajawazito, idda yao ni an yadhana hamlahun, kwamba wakijifungua. Sawa. Kisha jambo lingine ambalo ningependa kwa faida tu, kwamba wakati yule mwanamke ni mjamzito, nafaka, matumizi yake, chakula chake ni kwa yule mume ambaye amemtaliki, na akijifungua yule mtoto ni jukumu la yule baba. Kwa hivyo mpaka yule mtoto awe atakuwa barobaro, anaweza kujiangalia, jukumu lake ni la yule mzee. Kwa hivyo hasa kina mama, Sheikh Rishad amewasha moto kama alivyosema, na amewaacha wazee wa Embu na vijana wa Embu katika matatizo, lakini ni vizuri kila mmoja akijua haki yake. Mojawapo ya jambo ambalo tulipokwenda katika lounge kidogo kupumzika, shekhe mmoja wa hapa Embu anasema, lakini ni vizuri kina mama wajue haki zao, kwa sababu sisi wanaume ni waovu, tumewagandamiza, hatuwapi haki zao. Kwa hivyo ni muhimu insha Allahu Taala kila mmoja ajue haki yake, asione kwamba yeye anasubira sana kumbe anadhulumiwa. Asione kwamba anasubira sana kwamba anadhulumiwa. Almuradi au almuhim ni afadhali awe anajua huyu bwana amenidhulumu, lakini mimi nimeridhia lillahi, kwamba baina yake na Mwenyezi Mungu, kuliko awe anafikiria ni mambo ya kawaida, kuliko awe anafikiria ni jambo la kawaida. Insha Allah Taala, bila ya kurefusha, Sheikh Yaqub, Sheikh Nasir, karibuni. Najua ni wakati wa sala, na kwa sababu tumechelewa asubuhi ndio kuna spill over ya huu wakati.
Mama aloniza kanilea, kanifunza kila jema ya akhera na dunia.
Pepo ya dunia ni mama aloniza kanilea, kanifunza kila jema ya akhera na dunia.
Namwombea salama awe na njema afia, na ifikapo khatima vyema kujiondokea.
Namwombea salama awe na njema afia, na ifikapo khatima vyema kujiondokea.
Pepo ya dunia, pepo ya dunia, pepo ya dunia, pepo ya dunia ni mama.
Wewe ni pumbao langu niingiapo tabuni, wewe ndiye nuru yangu nipoteapo gizani.
Wewe ni pumbao langu niingiapo tabuni, wewe ndiye nuru yangu nipoteapo gizani.
Nakuombea kwa Mungu asubuhi na jioni, ubarikiwe mamangu uwapo ulimwengu.
Nakuombea kwa Mungu asubuhi na jioni, ubarikiwe mamangu uwapo ulimwengu. Pepo ya dunia, pepo ya dunia, pepo ya dunia, pepo ya dunia ni mama. Ndiwe penzi, ndiwe hubi kuliko ni kila mtu, uniitapo habibi, wengine kwangu si kitu.
Ndiwe penzi, ndiwe hubi kuliko ni kila mtu, niitapo habibi, wengine kwangu si kitu.
Nami namuomba Rabbi ni yeye wa wote watu, nalikariri ya Rabbi wakirimu mama zetu.
Nami namuomba Rabbi ni yeye wa wote watu, nalikariri ya Rabbi wakirimu mama zetu.
Pepo ya dunia, pepo ya dunia, pepo ya dunia, pepo ya dunia ni mama.
Pepo ya dunia, pepo ya dunia, pepo ya dunia, Pepo ya dunia ni mama.
Tuko duniani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtaniwia radhi, nataka kuchukua nusu saa insha Allah taala alafu tufunge. Sasa hivi ningependa tuzungumzie swala la mikhaddarat au mukhaddarat, madawa ya kulevya, na nitamuita Sheikh Aman ama naam, nilikuwa namuona Sheikh wangu Kibanda anasimama nikafikiria mpira ushageuzwa. Sheikh Yusuf, Sheikh Rishad, Sheikh Aba Hamza. La bado. La, lazima nini yote? Lazima yote. Songe nyuma kidogo Sheikh. Songe nyuma kidogo. Mungu kwa masala mengine. طيب Dr. Karama. Naam. Profesa, wajua wasomi huleta shida mara nyingine, ukamshusha hadhi itakuwa masala mengine.
Naam.
Subiri kidogo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanza kabisa bila shaka kwa sababu ya wakati tutakuwa nahodha wa session hii kama kawaida. Kwanza hatuna haja ya kuyafasiri madawa ya kulevya tunazungumzia nini, lakini kwa uchache tunazungumzia kitu chochote ambacho kinafunika akili. Hii ni lugha ya kisheria, kinafunika akili au kumduaza yule mwanadamu, ile akili ya mwanadamu. Aidha mtu akakosa fahamu kwamba akawa hajui yale ambayo anafanya, kama ambavyo mara nyingine mtu amekula mairungi, amekula bangi au amevuta bangi na kadhalika. Hayo kwa jumla ndio mambo ambayo tunataka kuzungumzia, na nafikiri ningependa kuanza na Sheikh Aman kwa sababu ndi mwenyeji, atueleze mji wetu wa Embu umeathirika kiasi gani na madawa ya kulevya.
بسم الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ama kwa hakika namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuwekwa na mibabe ya ilmu, kwa sababu mimi ni miongoni mwa hao ibtidaia na thanawia, sijavuka hapo. Na kwa vyovyote vile naanza tu kwa uchache kabisa, sitachukua muda mrefu, lakini nitaanza na aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi surati al-Isra aya ya 70. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr warazaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Nimeanza na hili kwa sababu karrama Allah Subhanahu wa Ta'ala al-insana bi ni'mati al-aql. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkirimu mwanadamu kwa neema ya akili. Katika neema zote tunazofaa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ni neema ya akili, kwa kwamba Mwenyezi Mungu hakukufanya wewe ni jiburue au ni jibuzi. Ni takrima kubwa sana hii. Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba ba'dhum billahi minash shaitani rajim, tumemkirimu, tumemtukuza mwanadamu na tukamchukua tukampeleka bara na pwani, bara na baharini, kisha warazaqnahum min at-tayyibat, tukamruzuku katika vizuri. Sasa kwa bihadhihi neema, kwa neema hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomtukuza mwanadamu kwa akili, yastati'u an yumayyiza ma yadhurruhu wa ma yanfa'uhu. Mwanadamu anaweza kujua na kupambanua kinachomdhuru na kile ambacho kinamnufaisha. Umepewa akili hiyo. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wabayyana lahu tariqa alkhairi wa tariqa alshar. Mwenyezi Mungu akambainishia mwanadamu tayari njia ya kheri ni hii na ya shari ni hii. Katika mji wa Embu, ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu amemtahadharisha mwanadamu, wahadharahu min al-akhtari, katika hatari ambazo zinaweza kukukumba mwanadamu, aliposema ya kwamba wala tulqu biaidikum ila tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Katika surat al-Baqara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba msijitie kwa mikono yenu kwenye maangamizi, kwenye maangamizo. Wa ahsinu, na tendeni wema, inna Allaha yuhibbul muhsinin, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wenye kutenda mema. Ndugu zangu Waislamu, tumejitia katika maangamizo makubwa sana. Inafikia mahala ambapo mtu anapoingia katika dini ndani ya hii Embu anajua kwamba Uislamu ni hashish na qat. Hilo nimelifanyia utafiti na nimeliona kwa jicho langu. Hizo ndiyo mukhaddarati ambazo zina hatari katika mji huu wa Embu. Alhashish, bangi ama hashish nini? Hilo ni bomu. Bomu. Tena wengine wananiona tu ninapita mahala wanakimbia wanakwenda, na ni Waislamu, vijana wa Kiislamu. Na ustadhi atatuona sasa tukiuza hili kitu. Mwingine nimemwona kwa jicho hasa iwauza bangi Muislamu kwa jicho langu. Auza tena bila kujali. Alafu hili jingine kuweza kulitaja kama mtu ana bunduki ya kupiga risasi hapo hapo. Alqat, meoka, mairungi. Kama kuna watu wana bunduki hapa, unaweza kupigwa hata risasi. Hiyo ndiyo inayotuathiri sana, mpaka watu wanaingia katika dini wanajua kwamba dini ya Uislamu ni bangi na miraa. Jambo la kusikitisha, linaumiza roho. Si swala, si swala, ni jambo la miraa. Ala, kumbe Waislamu wanaruhusiwa kuuza miraa na bangi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Musiba si mazishi tu, si maiti, si kufa. Huo ni msiba. Uislamu unakufa taratibu. Vijana sikuficheni, wamekuwa addict na bangi. Vijana wadogo sana, hawaambiani kuhusu swala, hawaambiani kuhusu ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, nafikiri nimegusia yale ambayo yanatuumiza sisi walimu. Kwanza Embu hii, mtoto mmoja nilikuwa ninamsomesha madrasa, ananisikitisha sana. Nimsomesha madrasa akaweza qaida, akaweza kuendeleza fatha, kasra, dhamma. Kijana mzuri, anaweza kutamka Qur'ani kwa uzuri. Kijana anakwenda kuingia mashaf, anaacha madrasa. Baada ya kuacha madrasa, mtoto huyu ameingiza sekondari, mtoto mzuri, hata B+ anaweza kupata. Kijana huyu ni mzuri wa akili, ni mwerevu, akipelekwa hata kwenye A anaweza, wa Kiislamu. Leo kijana huyu anafunga mirungi kuisafirisha Mombasa. Subhanallah. Na tena mtu huyo kijana hivi sasa ndiyo kazi yake na ni mzuri sana. Na lingine ni kwamba kuna wale ambao wanasema wazi wazi, mimi nitauza na sitaki kuambiwa na mtu lolote. Waislamu leo tunapigania mashamba, tunapigania mashamba ili tupande migoka. Tunapigania urithi wa mashamba ili tupande migoka katika Embu hii, Embu. Na nimeonyeshwa shamba moja, hili ni la Muislamu. Nimeonyeshwa kwa jicho langu na nikaona ni miraa kweli, mipandwa ni Muislamu. Amepanda Muislamu. Hasbuna.
Tumalize. Muislamu tena wa Embu hii, mwingine yanunua gari asafirishe miraa, anunua gari Probox, mwingine ananunua lori haswa haswa kupeleka mirungi Mombasa. Sasa watoto wetu leo, hata wale wanaozaliwa, sikuficheni, mimi nimekuwa naona watu wanatafuna miraa tangu nakuwa, tangu napanda mpaka sasa hivi nina miaka 43 bado wanatafuna miraa tu. Nimeona katika familia zingine watoto nao wameshika mitindo hiyo hiyo. Hatuingilii wake zetu na bismillah, Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana, tunawaingilia huku tuna handas. Mtoto akizaliwa atazaliwa na handas.
Ya kuliza si ya kucheka haya.
Jamani, wajua tuweza kuwa twacheka, lakini ni ya kuliza katika mji wetu. Sasa sijui suluhisho ni lipi, sijui suluhisho ni lipi ambalo tutalifanya, kwa sababu sisi maheroin na cocaine hatuna, lakini miraa na bangi ni zaidi ya cocaine na heroin. Insha Allah. Ndugu zangu Waislamu, kama nimekosea tasameheka, ni baba ya ilmu itanirekebisha insha Allah. Wajazakumullahu khaira, wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Barakallahu fik. Sheikh Amani amesema kuna vijana ama watu wa Embu wananunua, wanapanda miraa, wanaikuza, wanaivuna, kisha wananunua pickup, wanampelekea Sheikh Abu Hamza Mombasa. Sheikh Abu Hamza.
Allahu musta'an. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hakika haya masala ni masala si ya kuchekesha, ni masala ya watu kulia, kwa sababu jamii zote za Kiislamu popote walipo, kuanzia mpaka hadi mpaka, tukianzia North Eastern, tukija Coast, tukaenda Lamu, tukaenda Kwale, popote walipo Waislamu wamekuwa Waislamu wasifika na sifa ambazo si mzuri, sio sifa mzuri. Ukienda Wilson Airport asubuhi utakuta ndege zaelekea Mandera na Wajir na Garissa na Dadaab na Mogadishu, hazikubeba dawa za kuwatibu watu, zimebeba marungi. Wewe pasinje ukitaka kusafiri unaweza kuchajiwa pesa nyingi, kwa sababu zile ndege zimekuwa specially kwa kupeleka marungi. Haya ni mambo ya kuhuzunisha, na kama umma yataka itafute suluhisho, na suluhisho la kwanza lazima tuangalie zile awamil, sababu zilowaingiza hawa watoto katika majanga haya, kwa sababu kama hujajua sababu ya wewe kuweko pahali pale ulipo, huwezi kuondoka kiurahisi. Katika sababu za kimsingi za watoto wetu kuingia katika mukhaddarat ni kukosekana kudwa katika mujtama wa vijana. Hakuna mfano mzuri, kukosekana tarbia mzuri, na kufuata zile peer pressures, wale wanaosuhubiana na wao. Na wengine wakipata matatizo kidogo aona kwamba jambo lenye kumfanya yeye ahisi yale matatizo ni kuwa na akili. Kwa hivyo la kufanya nini? Wacha nikaiondoe hii akili. Utaiondoa akili mchana, usiku itakurudia vile vile. Sasa ni jambo gani unaifanya? Si suluhisho. Suluhisho la matatizo ni mtu kutafuta namna gani atasuluhisha lile tatizo, si kuondosha akili. Akili katika Uislamu ndio sababu ya taklifu. Mtu katika sharia hakalifishwi kama hana akili. Kwa hivyo wewe unapokwenda kuondosha neema kubwa aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nao ni neema ya akili, huwa Umejiumiza kabisa. Sasa tutafanya nini? Ni sisi sote kwa pamoja tutie nia ya kuacha mambo haya mabaya na tufanye bidii haya mambo yazungumzwe mara kwa mara, na tujaribu kuwashughulisha watoto wetu kwa mambo mazuri. Lazima mtu ukimkataza baya umpe mbadala. Ukimwambia usifanye jambo hili ni baya, mpe jambo lingine, alternative, mpe nyingine ambalo la kulifanya. Kwa hivyo sisi tukiwa na manashiti za khairi nyingi za kuwashughulisha, kuwaengage hawa vijana katika mambo mazuri, pia hata katika mambo ya uchumi ambayo yatakuwa ni mbadala badala wao kujishughulisha na mambo haya, asa wala alla Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta khairi yake. Kwa sababu ya wakati naona nisimame kabla sijasimamishwa.
Angalau Israfil hakufika karibu. Bismillah Sheikh Rishad.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Miraa ina faida kubwa katika uchumi. Ikiwa watu wa Mombasa, na hizi ni takwimu za tisainat 1991, ile Saturday ambayo inaitwa Saga Day Mombasa, Jumamosi tunaita Saga Day, siku ya kusaga marungi. Saga Day yani ni siku ya kusaga marungi, ndio Saturday yaitwa Saga Day. Marungi Mombasa sisi tunayala kuanzia, kwa sababu watu wana kazi za poti, wamvijipeni peni vya hapa na pale, kuanzia Jumatano watu wanayala marungi beach. Marungi katika wiki anatengeza wale wanaoyaleta nyinyi watu wa Embu. Kuna turnover na Meru, kuna turnover ya senti over 20 million in 1991. 20 million a week. Ile yani nataka tusema Saturday na Sunday yake 20 million. Kila Saturday 20 million. Yani sisi Waislamu si watu ambao kwamba tunaja kutegemea CDF wala sijui senti za misaada kutoka sijui kwa nani, kwa nani, kwa nani. We are capable of having our own schools. We are capable of having our everything ambayo tunataka. Tuko kiuchumi twajiweza. Manake tusingeuza ile megoka yanuliwa na nani? Wajua kitu kikiwepo ina maana kuna sababu kipo, kina customer. Customer nani? Sisi. Kwa hivyo ina maana kuna consumers. Consumers ni nani? Ni sisi. Mimi nitawapa habari na ni story ya kweli kabisa. Bwana alimjia ustadhi akamwambia, ustadhi, mimi nataka kusilimu. Na kutaka kumuonesha ustadhi motisha yake ya Uislamu. Amwambia, mimi ustadhi, alhamdulillah, hata marungi nimeanza kula na taarabu pia nasikiza. Kwa hivyo imebaki sasa ni shahada tu. Hali ni mbaya kiasi hiki. Kuna mtoto mmoja alimuona asiokuwa Muislamu ala marungi, akamuuliza baba, ba vipi? Kwa nini ule asi Muislamu ala marungi ba? Ule baba alipigwa na butwa kwa sababu baba ala marungi. Tena marungi mingi kumbuka mingi wa mdogo yaliona heshima mpaka sisi tulikuwa tukitamani kuyala. Kuwekwa tray imewekwa hapa hivi maraa, peremende ziko hapa, karafuu ziko hapa, njugu ziko hapa, na ana heshima anaona maziwa. Hataki soda, soda itayamdhuru. Marungi yanavunja nyumba. Ketini mkijua, marungi yanavunja nyumba. Saa zile unakula mgokaa unajisikia una hamu ya mkeo, lakini ukifika huna kazi. Nasikia kina mama amecheka. Nimesikia kicheko kimetoka. Thibitisho la kuwa kazi huwa hakuna. Wallahi ana very drastic effects kwetu sisi, na inakuletea infection kwenye urethra. Profesa Karama atazungumza zaidi, mimi nawagusia tu. So tulialikwa Nairobi kwenda kuelezwa na Vaite mwenyewe ndo alikuwa atueleza. Tumealikwa klaji Waislamu, wachungaji, si wa masheikh wa Kiislamu, tukaalikwa kwenda kuelezwa effect zake. Wallahi ukisikia effect, haki ya Mungu hautatia mti ndani ya mdomo. Wewe kama marungi yale yana faida, mpe mbuzi, mbona hali? Ushakuta mbuzi ya veveka? Ushakuta mbuzi yuko kwenye mgosi?
Wallahi hayali majani ya marungi. Mbuzi pia hiyo miraa haifai. Nilikuwa nazungumza na Profesa Karama wakati wa lunch, asema kuna baadhi ya watu yashukisha pressure. Na kweli si ati kila kitu ambacho ni haramu hakina athari. Hata bangi ukiivuta kusudia kufanya kitu fulani, basi utafanya. Ukitia vuta bangi, mimi leo nitakwenda kufanya sijui nini. Ama kwa hakika mashallah ina nia kushinda ile nia yako ya dini. Mimi nitazungumza, nitamwachia Profesa Karama eleze zaidi kuhusu maafa yake, maana yake yeye ni mashallah amebobea. Sheikh amezungumzia kuhusu sababu watu wanafanya. Tunataka watu wa Embu, kina mama na kina baba, mwache kula marungi, si ndio? Utaweza vipi kufanya? Nini kitakuwezesha? Wallahi jambo moja tu, acha kwa ajili ya kutaka kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa nguvu za kuweza kuacha. Mwambie Allah, mimi leo naacha haya marungi, naachana nayo, nipe nguvu ya kuweza kuacha. Na katika dawa ambazo kwamba zitakusaidia wewe kuacha, badilisha company yako. Kwa sababu mara nyingi hakuna anayekula. Ushakuta mtu anakula miraa peke yake, wako lakini si wengi. Miraa takabarza, tudanganyane, tiani story, ununue ardhi, ununue jumba, yule mwingine akwambia yeye hataki kuuza. Badilisha kampani yako. Madamu hawa ni jamaa wa Mugox, achana nao, chukua squad nyingine ya kwenda msikitini. Na watu wa Meru jidanganya, Mombasa kule sisi Lighthouse tumejenga paka, watu wa Marungu wamejenga paka msikiti, walivyoacha Mungu. Yaani hawataki kupitwa na swala. Jamaa utema wakaita kwa plastic, isipate hata upepo, maana yake itakusha steam. Wakaingia wakaswali. Swala gani jamaa? Chembelecho Sheikh Nasr anasema pia Allahu Akbar wa nakhwa fi ras. Haiwezekani. Unazungumza na Mwenyezi Mungu ni mlevi. Mimi marungi ameliwa nyumbani kwetu. Kuna mzee, kuna carpet nyumbani kwetu alivuta sigara kai rahmatullahi alayhi shakufa. Kaizima chini. Ambo mzee fulani carpet hiyo hakuhisi, hakujua carpet. Hakuhisi yeye achomeka na mguu chuma toka na anaendelea na story. Wengine kukatoka kukalia majibu akalia, jamaa toka na chupa ya Coca-Cola. Wako wapi? Kuna nani? Kuna nini? Tieni nia watu wa Embu kuanzia leo. Wallahi Mwenyezi Mungu ni Razzaq. Hal hunaka Razzaq ghair Allah? Man ar-Razzaq? Man ar-Razzaq? Muna yakini hilo? Wallahi wacha biashara ya mogoka, Mwenyezi Mungu atakuruzuku biashara nyingine. Na itakuwa ni mtihani kwa siku za kwanza. Kuja kwa Mwenyezi Mungu si ati kwa kuwa sasa umeamua wewe utakuwa sasa ni mtu wa Mungu, ati sasa ndo Mungu akupe ati mambo yote ubwete. Hakuna jamaa. Angepata Rasul, lakini ilibidi ende Badr, au ule kinyanya yule alikuwa akimwekea vitu kwenye barabara, alipigwa Rasul, ametukanwa na ni mtume, takuwa mimi na wewe. Kwa hivyo ukishajiamulia kubaki kwa Mwenyezi Mungu ni dhiki, lakini faraja yake iko yaum al-qiyama. Kwa hivyo tia nia, waacha kwa ajili ya Mwenyezi, kwa sababu Mwenyezi Mungu, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka nyinyi muamue hamutaki, ndio hiyo itakwisha. Haiwezekani wewe baba ule marungi alafu atakumkataza mamao. Idha kana rabbul baiti min ad-dufi dhariba kanashimatu ahlul baiti min ad-dufi raqisa. Ikiwa baba piga twari, wana kule watakuwa kata mauno wakicheza dance. Usitarajie wewe utakuwa ati wala mubox uli nyumbani ati mwanao atakuwa kwa utaweza ku raise a good son. Haiwezekani. Kwa hivyo tutieni nia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tuache kula miraa na Mwenyezi Mungu atatupa taufiki ya kuweza kuacha, na wallahi tutapata thawabu. Acha lillahi, Mwenyezi Mungu Allah atakuwezesha na atatupa biashara za halali, hata kama pato lake ni dogo, lakini ni halali. Wallahi ya ikhwa, ukajua namna pesa za haramu zitakwenda kutesa watu yauma alqiyama. Haki ya Mungu, haya marungi mngeacha. Kuna swali hapa Badr nataka kulijibu, nimeulizwa kama Uislamu ni rahma kwa wanawake, mbona wanawake wamejaa motoni? Sasa jamani, kwenda motoni na kwenda peponi ni chaguo lako mama. Hii si ya Mwenyezi Mungu. Pepo, moto, Mungu ameziumba yeye, ameziweka pale. Sisi ndo tuamua twenda wapi, lakini Mwenyezi Mungu amewapa vidokezo kina mama, nyinyi munjaa motoni. Kuna sababu nyingi maulama wasema kwa nini wanawake wamejaa motoni. Kwanza, idadi yenu nyinyi nyingi katika takwimu za population, kina mama duniani ni wengi kuwashinda nani? Kuwashinda wanaume. Angalieni zile nyumba, watoto wanne wa kike, mmoja wa kiume. Kwanza kihesabu tu wanawake kwanza ni wengi. Lakini pili, Wanawake, nimesema neno hapa, mwanamke lazima akanyage uke wake awe Muislamu mwanamke. Usiwe mwanamke Muislamu, awe Muislamu mwanamke. Uwe Muislamu kwanza kisha ndio mwanamke. Kwa sababu ikiwa kwa Muislamu mwanamke ndo haya ndo tutakwenda, ndo utasikia tunakwenda motoni. Motoni twenda ni chaguo letu. You have to make hard choices. Wanawake wamejipaka mahina na mawanja, wamejipaka makeup, wanatembea barabarani. Wewe ni mrembo kuwashinda, unaamua mimi ni mrembo kuwashinda, mimi nitajipambia mume wangu nyumbani, sitaonekana na watu ambao kwamba si mahram zangu. Mabaya yote wale wanawake wenzako wafanya, hautashindana nao katika hayo. Wewe utaonekana mshamba, lakini kwa sababu wewe kuwa mshamba wa Kiislamu, watu wakuone mshamba kwa ajili yao umebaki katika njia ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amekubali. Wallahi hasara ni kwa wale ambao kwamba wanafanya nini? Wanapotea. Mwenyezi Mungu atuambia nini? Anasema la yadhurruka man dhalla idha ihtadait, haikudhuru wanaopotea, bora wewe uko katika nini? Uko katika uongofu. Sasa tusitaki kushindana na watu, tubakini katika uongofu. Lakini hizi ndo sababu. Sababu ni kwa wanawake kwanza ni wengi, pili wanawake wana ile kitu kingine. Nimesoma katika tafsiri ya Riyadhus Salihin ya Sheikh Uthaymeen, kufru al-ashira. Wanawake nyinyi, mume anakutendea 10, akija kikosea moja wewe unasahau 9, unaanza kumgandamiza kwa ili moja. Kweli urongo wazee? Mwanamke wewe mletee zawadi saizi saa 10. Saa 10 na dakika 5 umepanda kitanda chake labda na soksi zako chafu. Unajua sisi waume zina tundu chafu, mashida. Utakuja kusoma, amesahau umeleta chocolate. Akusomee kwa ajili ya kupanda socks. Mimi nilopanda socks ndio nilikupa chocolate, wewe hukumbuki ile chocolate. Tofauti na sisi wanaume, waweza kuja na mapufia zako mama unataka kuleta vita, ukasikia harufu ya biriani favorite, ukaamua kesi baadaye. Shukran wa jazakumullahu khair.
Nataka kumalizia insha Allah taala. Jazakumullahu khair mashekhe. Uwanja huu nataka kumwachia Profesa Karama, na kabla ya kumwachia Profesa Karama ningependa tu kuongeza hadithi moja, hadithi ya Ummu Salama radhiyallahu anha ambayo anasema sallallahu alayhi wasallam, naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an kulli muskirin wa mufattir. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kila kinacholevya na kila kinachovunja mwili kikaulegeza ule mwili. Sawa. Sasa watu wengi wanasema, na mmoja katika swali ambalo limeletwa tutalielekeza kwa profesa, kwamba madaktari juzi juzi wamefanya utafiti wao wakaandika kwamba muoka hauna athari mbaya yoyote. Utayazungumzia hayo, lakini kisheria kwamba kuna dalili. Wengi ambao wanakula mairungi na wengi ambao wanavuta sigara wasema hakuna dalili. Na mara nyingine hata mashekhe, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anawajalia ilham, wauliza, ushamuona mtu amechukua sigara, bismillah, akawasha? Nani ushamuona akiwasha sigara kwa bismillah? Hakuna. Lakini chakula bismillah, kinywaji bismillah. Hakuna yule ambaye utamkuta ataanza kula akuvuta sigara kwa bismillah. We mwenyewe ndani ya nafsi yako unajua kwamba hii ni haramu, lakini ibilisi tu. Sawa. Kwa hivyo kuna dalili ya kuharamisha kila kinacholevya na kila ambacho kina yani haribu ile hali ya huyu mwanadamu. Profesa, nakupa dakika 10 tafadhali, uyazungumzie yetu na uyazungumzie yako. Jazakallahu khair.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Nafikiri mtu wa kusikitika ni mimi katikati ya hao mashekhe, manake siko huko kabisa. Na katika yale ambayo ningependa kuzungumzia ambayo nimeambiwa ni yangu ni kuamini msimamizi wa Umma University, na ndio wameniruhusu kuja hapa leo. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kuwakaribisha nyote wale ambao mko na watoto ambao wameweza kuhitimu na kupata zile entry requirements za Umma University. Inshallah tuna masomo ya computer sciences, tuna business administration, tuna Islamic law, Islamic Sharia, na pia tuna Islamic studies, na inshallah tuko na nursing sasa, na katika mwaka huu Septemba ama mwaka ujao tutaanza Bachelor of Education na tutaanza law. Na pia serikali wametuomba tuweze kuanzisha sharia na secular law pamoja, lakini ina matatizo ya kusomesha kwake, kwa sababu wengi wale ambao wanataka kuja kusoma somo hilo hawana background ya Kiislamu, na kwa hivyo wao kuweza kusoma sheria na kuweza kufuatanisha na secular law itakuwa ni tabu kidogo. Inshallah tutakaa na mashehe tuangalie njia gani tuweza kutumia. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kuwakaribisha katika Umma University wanafunzi wowote. Masomo tunayosomesha watu wengine pia sasa wasomesha. University zingine wamelenga kusomesha Islamic Studies na Islamic Sharia, lakini inshallah sisi katika University ya Umma tunahifadhi values za Kiislamu kwa watoto wa kike na watoto wa kiume, na tunazuia mugoka na miraa katika university, sio kama university zingine inshallah. Jambo la pili, ningependa kuwashukuru organizers wa hii conference, ambapo nilitarajia kuwa nikija, kwanza nilifika saa 4, nikatarajia kutakuwa bado hema halijawekwa kama kawaida yetu, lakini mashallah nilipokuja nimekuta vijana tangu mwanzo kule, nimekuta watu wameandaa vizuri, alhamdulillah. Tunashukuru na tunatarajia wale walioanza mpango huu waweze kudumisha, kwa sababu ni kheri kubwa sana kuweza kuelimishana na kukutana. Na ningependa kuwashukuru mashehe wote ambao wameweza kuja hapa na kuhudhuria. Ama masala ya mihadharati ni jambo zito sana, na mimi mara nyingi huzungumza masala haya kwa masikitiko, na nikianza kumjibu Sheikh Badru kuhusu matokeo yaliyotolewa na kituo cha utafiti cha KEMRI. Kabla ya kwenda Umma University, mimi nilikuwa KEMRI miaka 30, na katika vita vikubwa tulilopigana ni vita vya hiyo study, hiyo research iliyofanywa. Tulikataa kuwa hawawezi kuwachunguza wakuzaji wa miraa, wakasema ile athari iliyoko kwa wakuzaji wa miraa ndio iliyoko kwa walaji wa miraa. Study results zao wanatoa kuhusu wakuzaji wa miraa au wauzaji labda, na si walaji hivyo. Kwa hivyo hawakwenda Eastleigh wakaona watu wasiokuwa na meno, hawakwenda Eastleigh wakaona watu ambao akili zao si timamu, hawakwenda Eastleigh na Mombasa na kwingineko na miji ya Waislamu na huku wakaona baadhi ya vijana ambao wamepoteza masomo yao, wakaona madhara yake na talaka na mengineyo ambayo pia nitataja. Na kwa sababu hapa naona mwelekeo kwa upande wa miraa, lakini ningependa kugusia statistics za national. Kwa mfano, mihadarati ya hard drugs, cocaine na brown sugar, hizi katika maeneo ya pwani hivi sasa tumefikisha 40,000 watoto ambao wanatumia mihadarati hiyo, na 25% ya hawa ni watoto wa kike. Na kisa kimoja cha mtoto wa kike mmoja ambaye alikuwa anahusika ni kwa sababu ya ukosefu wa hali, wale watoto wa kike wanaotumia zile na ile mahitaji ya kutumia ile muhadarati mara kwa mara, ili hubidi wakajiuza nafsi zao. Wale watoto wa kiume huenda wakaiba carpet nyumbani, wakaiba mpaka mwisho wakaiba sufuria na chakula kenda kuuza. Lakini hawa watoto wa kike hujiuza mili yao. Na mmoja alikuwa amejidunga zile dawa, kwa bahati mbaya kumbe alikuwa ashakufa, lakini wale jamaa humpitia vile vile wakiwacha shilingi 50 pale. Kwa hivyo baada ya mchana, usiku mzima, watu asubuhi wakimwangalia yule msichana, kumbe ashakufa, na labda karibu watu watatu wanne washampitikia katika hali yake ya mauti. Kwa hivyo pana hatari kubwa ya hizi drugs zingine. Napenda pia kugusia hii iloguswa hapa ya bangi. Bangi ni cannabis sativa, na bangi hupunguza ile kasi ya fikra. Watu wengi wanaotumia bangi, utaweza kumkuta mtu yuko barabarani anacheka peke yake, na utakuta kumbe mazungumzo ya jana yeye leo ndio yanamfikia. Kwa hivyo utamkuta yuko barabarani peke yake yacheka, ukimuuliza nini ukakuta haconnect ile wakati ule ulioko, yeye yuko jana bado. Kwa hivyo hii ni hatari ya wale wanaotumia na wakiwa wanasoma, inawarudisha nyuma kidogo. Ama kuhusu miraa, ndio masikitiko makubwa. Na watu wengi, wakati mmoja nilikwenda katika mji wa Meru katika mwaka wa 82 nikiwa bado ni kijana na umri mdogo kidogo, lakini nilikuwa nafanya kazi na Wizara ya Afya. Kukawa kuna outbreak kubwa ya cholera. Nikasema jambo la kufanya hapa ni kuzuia miraa isije ikaenea pwani na kwingineko, kwa sababu itaeneza haya maradhi. Na nikatoa amri kutumia sheria za serikali chapter 242 ambayo ilikuwa inanipa nguvu. Nikatoa amri kuwa miraa isisafirishwe kutoka Meru. Na wakati huo nilipika katika mji wa Kangeta. Kangeta kuna dispensary ndogo ambayo nilikwenda nikaangalia katika store yao hawana hata mochari, lakini mili ya wanadamu ilikuwa imejaa mpaka juu kwa sababu ya kolera, watu wamekufa. Nikaona hii itaenea nchi nzima, kwa hivyo njia ya kufanya ni kuchukua hatua za haraka. Na wakati huo ilikuwa kama saa 4 asubuhi, na kwa sababu ni afisa wa kiserikali, nikitoa amri inatimizwa wakati ule ule siku hizo za nyuma. Lakini haikufika saa 11 na kulikuwa hakuna mobile wakati ule. Nikawa natafutwa na DC. Nikiulizwa, maanake nikiuliza DC ananitafutia nini? Nikaambiwa nimepewa amri kutoka ofisi kuu, fanya utakalofanya, lakini usizuie miraa. Tatizo la kwanza. Tatizo la pili, nilipoona kidogo nimeshindwa nguvu, nikasema miraa itiwe ndani ya chumvi kabla haijasafirishwa, kwa sababu chumvi ni dawa, ni disinfectant. Naambiwa, na mimi nilikuwa nia yangu ni kuwastiri wale ndugu zetu Mombasa na kwingineko. Niliambiwa katika baadhi ya vikao watu walitia fatha kumlaani huyo daktari anayezuia miraa na kuitia chumvi, kwa sababu nia yangu pia ilikuwa ni wasile ile miraa. Lakini matatizo makubwa ni kwamba miraa katika athari yake, miraa kimedical inaitwa Catha edulis. Catha edulis ni kuwa iko na kemia ambayo inaitwa cathinone. Cathinone inafanana sana na amphetamine ambayo ni dawa hutengezwa laboratory. Watu wanaotumia amphetamine ama wanaotumia cathinone, madawa ya kulevya yako katika maeneo tofauti tofauti. Kuna dawa ambazo ni stimulants, kuna dawa ambazo zingine za polesha mtu, yani anakuwa mpole, lakini miraa ni stimulant. Kwa hivyo inakufanya hadhir, inakufanya uwe alert, inakufanya uwe macho, kisha inakufanya uwe wazungumza sana. You talk a lot, you want to talk all the time. So moja katika ile athari ni kuwa miraa, kwanza kabisa tujue katika maeneo mengi ya huku ambapo hiyo research iliyofanywa ikasemekana haina madhara, mashamba mengi wanatumia chemicals, fertilizers na pesticide ile ile majani isiliwe na wadudu. Na mimi nilikwenda Meru nikamwambia jamaa nataka kuonja mti huu, wakanambia huu usionje, bado uko na dawa. Kwa hivyo unakuta zile dawa ambazo wanazitia katika miti, katika majani ya miraa ni actually ni carcinogenic, zasababisha kuongezeka kwa kansa katika jamii. Si kansa peke yake ya midomo, athari zaidi ni katika midomo, lakini utakuta inasababisha kansa pia maeneo mengine.
Moja katika kansa kubwa inayofuata wanaume sasa ni prostate cancer. Na wengi wale wana miraa unakuta mtu akwambia ni mikojo tu yachelewa au yatoka kwa wingi, lakini ni prostate ile, na mara nyingi inaleta cancer problem. So jambo lingine katika miraa ni kuwa ile miraa haswa hii ambayo mnaita ya huku, amphetamine level yake iko juu zaidi, na kwa hivyo huua zile taste buds, zile taste za hisia. Unamkuta mtu wa miraa chochote kile anachokula, ikiwa ni sukari lazima atie nyingi, ikiwa ni chumvi lazima atie nyingi, ikiwa ni pilipili lazima atie nyingi. Na unakuta kwa sababu zile cells zinakufa kabisa, wanakuwa hawana hisia. Hilo tatizo moja. Tatizo la pili, ile miti haipikwi, wenyewe huitingisha tu kutest ile freshness. Akiona majani hayatetemeki, hayatoki, anajua hii ni fresh. Lakini ile fresh huwa zile bakteria bado zipo. Kwa hivyo unakuta matatizo mengi ya meno pia yanaongezeka, na sasa kutumika kwa vifaa vingine. Kwa mfano unakuta matumizi ya sweets ama njugu ama nini inazidisha ile athari ya damage katika oral health. Hilo ni jambo moja. Jambo lingine, wamama wanaotumia miraa, kama shekhe alikuwa akisema hapa kimchezo, kwa inaathiri mtoto anazaliwa yuko na handas au nakhwa. Si kweli sana, lakini katika zile hard drugs watoto wengi wanazaliwa wakiwa tayari wako na zile high concentration za cocaine katika damu yao, lakini katika miraa si sana. Lakini tatizo upande wa miraa ni kuwa huzaliwa mtoto wa uzito mdogo, na mtoto wa uzito mdogo huwa na hatari ya kupoteza maisha yake haraka. Kwa hivyo unakuta infant mortality katika jamii za Kiislamu, awe ni mwanamke au mwanamume, mwanamume pia anayetumia miraa anapopata kizazi, pia wale sperms hawana nguvu na sperm count yake iko chini. Na hii ni research ambayo imefanywa na hawa hawa ambao wanasema hakuna madhara, lakini kuna madhara ya kutosha. Lakini walipawa milioni 38 na ile lobby ya MPs wa Meru kule parliament ili waseme kuwa miraa ni mizuri. Athari nyingine katika miraa ni social conduct ya watu. Ni kuwa mara nyingi watu wanaokula miraa hawana responsibility. Unakuta katika maeneo ambayo zaidi yanaongoza katika divorce ni Lamu, Garissa, Isiolo, na unakuta huku hizi divorce ni women driven, ni wanawake ambao wana demand divorce kwa sababu wanaume hawawezi. Na kama alivyosema Shekhe, kuna masala mawili katika vitendo vya ndoa. Kuna libido. Libido ni ile hamu, miraa yaongeza sana hamu, lakini ile sexual function haipo, inapotea kwa miraa. Kwa hivyo hii ni athari ingine ambayo inakuweko, na kama nilivyosema sperm counts. Kwa hivyo socially unakuta watoto wa wazazi ambao wanatumia miraa, performance yao pia katika shule haipo, kwa sababu mzazi hashughuliki kabisa. Alafu katika zile hallucination, yani kuchanganyikiwa, kama ile mambo yanayosemekana hapa, mambo ya stories zingine, wanasema shekhe mmoja ambaye ni mlaji wa miraa anakula miraa, alafu anaingia msikitini, anatema, anakwenda kuswalisha, alafu anasikia raha ile sauti yake katika kusoma alhamdu, mwisho akimaliza ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin, jamaa ambia once more, jamaa anasema subhana. Hii naisikia, lakini kisa cha kweli kabisa ni jamaa wawili ambao walikuwa wanakula mairungi kule Mombasa kwa kina Sheikh Abu Hamza. Alafu kule Kibokoni siku hiyo kumenyesha mvua kubwa. Yule mwenyeji wa pale akamwambia mwenzake, leo Huna haja ya kwenda kwenu. Saa 8 usiku sasa na mvua hii nyingi, akamtandikia pale, akamwambia lala sitting room. Yule bwana akiingia kwake, akitoka kuingia chooni, mwenzake hayupo. Yu wapi huyu jamaa? Saa 10 usiku akasikia mlango unabishwa. Akimfungulia ni yule jamaa yake. Amuuliza vipi? Amwambia nilikwenda nyumbani kuambia kwa leo silali huko. Na hii kisa cha kweli. Tukimalizia kabisa katika matatizo mengine ya miraa ni ile moyo huwa wapiga damu kutoka auricles kwenda kwenye ventricles, kupiga ile dup dup. Hii tunaita systolic na diastolic. Unapokula miraa, kwa sababu ni stimulant, ile hupotea ikawa inapiga huku mara tatu, ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kimaumbile, dup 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 dup. Ukiamka ukasema alhamdulillah rabbil alamin. Lakini unapokula miraa ile hupotea, ikawa inapiga mara 5 huku mara 6 huku. Jamaa kwambia hii sasa ndio miraa yenyewe imepandisha nahwa. Lakini ile inaleta matatizo baada ya muda, unakuta watu wana develop problems za moyo, kwa sababu moyo unapotea, haujui tena uende vipi. Unakuta moyo watu wana end up katika utu uzima wao wanakuwa na maradhi ya moyo. Kwa hivyo matatizo ya miraa. Na tatizo la mwisho nikigusia kwa sababu ya wakati tena ni kuwa miraa ni stimulant. Anapomaliza mtu kula miraa, ndio pana kazi kubwa hapa. Wanaokula miraa lazima watakuwa ni multi drug users. Ashakula miraa, ashatema, ataka kulala. Sasa zile hallucination zote zinakuja na dhiki zote zinakuja, anatafuta namna ya kulala. Ukiona watu wa miraa wamebeba chupa ya Sprite, sijui huku Embu, huwa kuna alcohol ndani, huwa kuna mvinyo ndani, au wanatumia diazepam. Hizi diazepam ama diazinon, zile dawa za kihospitali za kulaza watu wendawazimu, basi wao huzitumia wapate kulala. Sasa unakuta madhara mengi pia yanafanyika katika hali hii. Na mwisho kabisa ni kwa upande wa Northeastern kule wanatumia hata zile mosquito coil kuongeza, kwa sababu ile ikisafirishwa kutoka huku mpaka kule, zamani wakisafirisha kwa barabara, wakiweza kutumia ikienda inapoteza ile ladha sometimes, wanaongeza vitu vingine ndani ambavyo vina madhara zaidi. Inshallah Mwenyezi Mungu atuondolee, aweze kutuepusha na hili janga kubwa. Miaka 6 iliyopita tulikuwa tunatumia 500 million Waislamu kwa uchache, miaka 6 iliyopita 500 million kila mwezi kutumia miraa. Na nafikiri sasa kwa sababu ya bei ya miraa imeongezeka itakuwa iko zaidi. Watu wengi sasa wamekata zile kahawa zao, mashamba ya kahawa, ili wakuze miraa. Basi na sisi Waislamu tunatakikana tuchukue hatua, tujue namna gani tutakabiliana. Serikali pia wametoa 1 billion Kenya shillings kusaidia watu wa miraa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jazakumullahu khair wa barakallahu fikum. Tumefika tamati ya siku ya kwanza insha Allahu taala. Nafikiria tumepata faida, na kama alivyotangaza Sheikh Abu Hamza, muhadhara wake ndio wa kwanza saa 2:30. Tafadhalini insha Allahu taala, nakumbusha unafuatiliwa na Sheikh Rashad. Tafadhalini saa 2:30 mwe hapa ili tusipoteze wakati kama tulivyopoteza siku ya leo. Jazakumullahu khair wa barakallahu fikum. Nitampa shekhe adhini, alafu wale ambao wako karibu insha Allahu taala watakuwa wale ambao hawajaswali angalau watapata kuswali moja kwa moja insha Allah. Barakallahu fikum.
Sawa, khairi.
Barakallahu fikum.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
الله